Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Rayvanny. Bwana Rayvanny leo katika studio zake za Next Level Music amepata ugeni. Tunaweza kusema hivyo moja kwa moja kwamba Rayvanny amepata ugeni katika studio za Next Level Music pale, na ugeni huu unahusiana na timu nzima ya CMG ya XXL imemtimbia pale kwa ajili ya kufanya naye mahojiano. Wamefanya interview, wamezungumza vitu vingi sana, na moja kati ya vitu ambavyo wamevizungumza bwana vimewashtua na vimegusa hisia za watu wengi sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo ni very exclusive, kuna watu walikuwa hawavijui, Rayvanny ameamua kuvizungumza. Kwanza kabisa ikumbukwe tu kwamba Rayvanny bwana amejitoa katika lebo ya WCB na lakini bado yuko katika relationship nzuri tu na WCB kwa ujumla, na kitu ambacho tumekinoti ni kwamba Rayvanny bwana tokea alipojitoa WCB pale amekuwa yuko karibu nao na amekuwa akifanya mpaka show akiwa anafanya collabo na wasanii wa WCB ikiwemo Diamond mwenyewe. Amekuwa akiparticipate katika show za Wasafi Festival, ambapo ni moja kati ya vitu ambavyo ni vizuri kiukweli kuachana na mtu yani kuachana kutoka msanii kuachana na management yake kiroho safi ni kitu kizuri sana, na ndio maana tunaona kwamba wanashirikiana mpaka leo. Lakini kitu ambacho labda ulikuwa hujui ni kwamba Bidazan bwana alimuuliza Rayvanny kwamba kuna situation ili happen katika show mojawapo ya Wasafi Festival ambayo Rayvanny alikuwa ana perform, ambapo kitu ambacho kilikuwa kimetokea bwana ni kwamba Rayvanny inasemekana kwamba alizimiwa mziki wakati ana perform. Umeona bwana, hii watu wameona kama vile ni fitna, ni figisu ambazo Rayvanny amefanyiwa, na ni kitu ambacho kiukweli kimewashangaza watu wengi sana. Watu wengi sana hawaku expect kitu kama hiki kinaweza kikamkuta Rayvanny, kwa sababu katika swala la show Rayvanny ni moja kati ya watu ambao wana invest heavily, yani wana invest kwa kiasi kikubwa sana kwenye swala zima la kuhakikisha kwamba show inakuwa kali na vitu vingine kama hivyo. Yani kwamba Rayvanny huaga anajitahidi, jamaa anapanda, anatengeneza mpaka nyumba, vibanda, anakuja na swimming pool kwenye show. Ni ubunifu wa hali ya juu ambao jamaa huaga anafanya, na hii ni investment ambayo inaonekana kabisa kwamba ana invest time, muda na idea nyingi sana zinapotea au anazitengeneza kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba anafanya show kali. Sasa kitendo cha Rayvanny kuzimiwa mziki kimewashangaza watu wengi sana, na Rayvanny mwenyewe alipoulizwa kuhusiana na hilo swali alikwepa kwepa kutoa jibu straight kwa sababu hataki kuibua hisia za watu na kuanzisha maugomvi hapa na pale. Kwa hiyo Rayvanny bwana yeye amelikwepa kwepa, amelifumba fumba tu kwa namna moja au nyingine. The way ambavyo amejibu mimi kikweli sikuwa nimeelewa alikuwa anazungumzia nini. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile Rayvanny amezungumza kuhusiana na ugomvi wake, chanzo cha ugomvi wa kwake yeye na Harmonize. Watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba labda chanzo ni Paula, lakini kumbe mambo sio hivyo. Ni kwamba chanzo cha ugomvi wa Rayvanny na Harmonize ulianzia tokea wakiwa wote bado wako WCB. Leo nitakwambia, kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, na kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kwa mujibu wa issue ya yeye kuzimiwa mziki, tukianza nayo hiyo, ni kwamba Rayvanny ameeleza kwamba hapa kwenye page yao hapa amesema kwamba bwana, kitaani kuna story kuwa Rayvanny hana maelewano mazuri na Diamond Platnumz, na sababu iliyotajwa kama chanzo cha tofauti hizo ni kitendo cha Rayvanny kuzimiwa mziki kwenye Wasafi Festival Tour. Na hizi jezi na ukweli chui Rayvanny amenyoosha maelezo na kudai kwamba hiyo issue kweli kuna kitu ambacho kilitokea na ni kutokuelewana tu kwa namna moja au nyingine pale katika crew nzima ya music department ya Wasafi Festival na yeye. Kwa hiyo Rayvanny pia akadai kwamba hatotaka kuzungumzia sana swala hilo. So hilo swali likaishia hapo. Lakini kwenye upande wa chanzo, exactly chanzo ambacho kilifanya sasa ugomvi wakahamia kwenye upande wa ugomvi wake yeye na Harmonize, ambapo hapo pia Rayvanny ilibidi atoe majibu, ambapo wenyewe Clouds hapa ameandika kwamba Rayvanny amethibitisha kuwepo kwa tofauti za muda mrefu kati yake yeye na Harmonize, tofauti ambazo zilianzia ndani ya lebo ya WCB kwa sababu binafsi amezielezea, lakini kwa sasa hivi tofauti hizo tayari zimekwisha na wako sawa. Okay, so kwa mujibu wa hii interview mimi nilivyoisikiliza ni kwamba Rayvanny mwenyewe amedai kwamba sababu ambayo imemfanya ilisababisha ugomvi wa kwake yeye na Harmonize, kama nilivyosema hapo awali kwamba huu ugomvi umeanzia tokea wakiwa wote chini ya management moja ya WCB. Amesema kwamba kulikuwa kuna personal conflict of interest ambazo zilitokea, kwamba unakuta Rayvanny au Harmonize wote wanapata show, yani show, mtu anakuja anataka kufanya show, anahitaji msanii aende akaperform katika venue fulani. Umeona, mapromoter naweza nikasema hivyo, wakiwa wanakuja WCB kwenda kutafuta msanii wa kwenda kuperform katika event zao, ni kwamba kila mtu pale ana dau lake. Kwa mfano Harmonize haperform labda chini ya milioni 40, umeona? Alafu Rayvanny yeye anaweza kaperform hata kwa milioni 30 kutokana na ukubwa wa msanii, umeona? Na jinsi ambavyo management imeinvest pesa kiasi gani kwa huyu msanii na jina lake jinsi ambavyo limefika kwa kipindi hicho. So hizi show nyingi sana zilikuwa zinaenda kwa Harmonize, lakini Harmonize kutokana na kiasi ambacho yeye hatakiwi kushuka zilikuwa zinapelekwa kwa Rayvanny, kwamba mtu anakuja na milioni 30 anataka Harmonize akaperform, lakini pale management inasema kwamba Harmonize aperform chini ya milioni 40. Sasa huyu mtu mwenye milioni 30 anasema okay, basi nipeni hata Rayvanny. So Rayvanny anaenda kuperform. Hiki ni kitu ambacho kilikuwa kinamfanya Rayvanny akipata show Harmonize kama vile anaona hizi show zangu zinaenda kwa mtu fulani, au madili mengine ya Rayvanny alitakiwa afanye Rayvanny anakuja anafanya Harmonize. Hivyo hizo ndo sababu ambazo zilisababisha hawa watu wakawa wana mabifu ya chini kwa chini. Ni vitu vya kawaida, lakini ndo hiyo ni moja kati ya sababu ambazo bifu zao zilianziaga hapo. Lakini pia vile vile Rayvanny akaja akajazia pia akasema kwamba hata kipindi kile alivyoshinda tuzo ya BET alitumia gari ya Harmonize kutoka airport mpaka huku mtaani WCB. Ni kwamba wakati ameshinda ile tunzo Harmonize alikuwepo pale na Rayvanny alichukua ile tunzo akampa Harmonize, Harmonize akachukua akampa dereva. Ina maana kwamba walikuwa pia mpaka pale walikuwa wameshaanza kununiana kitambo sana. So Rayvanny leo ndo ametoboa hizo siri zote, lakini hakuishia hapo, akasema pia hiyo kutokana na huo ugomvi ambao ulikuwa unaendelea kati yao ukapelekea mpaka Harmonize katika wimbo wa Paranawe. Ni kwamba walikuwa wamepanga kwamba Harmonize afanye ngoma ile, management yani ilikuwa imepanga kwamba Harmonize atoe ngoma ya Paranawe ashirikiane na Rayvanny. Ile ni moja kati ya collab pekee ambazo Rayvanny na Harmonize wamefanya kwa kipindi ambapo walivyokuwa wako WCB. Sasa Rayvanny alivyopewa ile nafasi ya kufanya ile ngoma wakashirikiana kutokana na kwamba management ilikuwa inataka wao washirikiane katika ule wimbo wa Paranawe. Baada ya kufanya ile ngoma ni kwamba Paranawe walivyoirekodi, walivyomaliza, Harmonize akasikiliza vipande vya Rayvanny akasema hii mumfute. Kwa hiyo Harmonize akamfuta Rayvanny katika wimbo wa Paranawe, akataka kuuimba peke yake. Ambapo hicho kitu tena iliyosababisha ile collab ikawa tena ni ya Rayvanny na Harmonize ni kwa sababu Diamond aliingilia kati akamwambia kwamba bwana, hii ngoma imependeza zaidi kipindi Rayvanny naye pia ametia mashairi yake. Kwa hiyo ikabidi ngoma itoke Rayvanny akiwemo katika ile nyimbo. Kwa hiyo Rayvanny akasema kwamba ni yeye alikuwepo katika ngoma ile ya Paranawe sio kwa mapenzi ya Harmonize bali ni kwa mapenzi au kwa msamaha wa Diamond Platnumz, yani kwa nguvu ambayo Diamond mwenyewe ameitia mule, akasema kwamba bwana Konde, fanya hii kazi na Rayvanny. So hapo ndipo ugomvi kwao ulikuwa hivyo. Kwa hiyo kulikuwa kuna vuguvugu fulani mpaka siku ambayo Rayvanny anatoka, mpaka siku ambayo Harmonize anatoka, bado huku ndo hiyo issue ikaendelea mpaka kaja kutokea mambo ya Paula. Kwa hiyo hii issue bwana ina mizizi tokea kipindi wako WCB, lakini kitu ambacho Rayvanny amekipenda zaidi ni kwamba hili swala tayari limeisha, wameshamaliza huu utata na sasa hivi wamekuwa ni brothers. Na una kitu ambacho labda watu wengi sana walikuwa hawajui Rayvanny ambacho amekisema ni kwamba hawa watu bwana, Harmonize mwenyewe ndiye aliona kwamba hili swala sasa limekuwa too much, alafu vitu ambavyo havi make sense. Harmonize kama nilivyosema kwamba anatamani sana wasanii wa Tanzania wawe kama wasanii wa Nigeria ambao wanavyoshirikiana ili kupeleka game yao mbele, kama the way wenzetu walivyopeleka game yao ya Nigerian music au Afrobeat kwenda kimataifa. So Harmonize ndiye alimtafuta Rayvanny na kumwambia okay, mdogo wangu, hii issue hebu tuimalize. Na kweli Rayvanny kuna siku akatoka studio usiku akaenda nyumbani kwa Harmonize wakapiga story wakayaweka mambo sawa. Kwa mpaka sisi tunakuja kuona siku ile ya tunzo Rayvanny alipoenda tena pale alipoenda nyumbani kwa Harmonize Konde Village, haikuwa mara ya kwanza, ilikuwa ni kama mara ya pili, na watokea kipindi hicho wamekuwa washikaji mpaka leo hii. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea, na nataka nikupe nafasi ukiwa kama mdau, unalizungumziaje hii issue? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.